Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Kwa kupitia mfano ama swali ambalo nimeliona katika mchezo wenu dhidi ya Ihefu pale Arusha, mwitikio wa Wanaarusha umekuwa mkubwa sana. Baada ya mechi muonekano wa Wanaarusha pia wakasema tunatamani mechi nyingine zije hapa, kwa maana wanaipenda sana Young Africans, na imekuwa hivyo. Mmekuwa mmepata mapokezi makubwa sana katika michezo yenu za ugenini. Hamkuona haja pengine mechi kubwa kama hii ya kutangazia ubingwa kuipeleka katika mikoa ya nje ya Dar es Salaam?
Aha. Kwanza nimefurahi ulivyosema kwamba timu kubwa zina sifa ya kufanana. Yaani Yanga na Man City hivi eh? Ndio ulimaanisha hivyo, yaani Yanga na kama Man City fulani hivi kidogo eh? Jezi za ubingwa nini? Si ndio maana yake? Asante kwa swali zuri. Jezi bwana tumetoa za uchampioni, zipo kwenye category tofauti tofauti. Kuna hizi form 6 ambazo nimevaa hapa, ziko jezi nyeusi. Kwa mtu yuko nayo hapa sana. Ziko jezi nyeusi zile, ziko category tofauti tofauti na bei ziko tofauti tofauti dukani. Kwa hiyo ukija hapo dukani unachagua unataka upendezeje siku ya tarehe 25. Wewe unachagua. Lakini jezi ziko hapo. Na nafikiri hizi zingine zimeshaisha, sijui hizi zipo bado zipo eh. Kwa hiyo unakuja dukani unaona category tofauti tofauti unanunua. Kwa hiyo hata wanachama ambao walikuwa wananiambia si wa mikoani vipi, fursa ndo hii. Kama tawi lako inakuja kwenye mechi ya ubingwa tarehe 25, unapiga simu. Tunakuja hapo tawi tuko 30, tunaomba na jezi za ubingwa ziweko, unapewa bei, unapewa lipa namba, unalipa mzigo wako unaokuta. Ili sasa uwe ki Man City, Man City kama ulivyosema, yani uwe kibingwa bingwa, uwe kama timu kubwa hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Swali lako la pili umesema Arusha mapokezi makubwa, kwa nini hatukufikiria kuipeleka hii mechi Arusha? Arusha mikoani. Of course. Kigoma pia waliomba, Tabora pia waliomba, Arusha pia waliomba, mikoa mingi iliomba mechi ya ubingwa tukatangazie hapo kwao. Lakini kama nilivyowaambia, uongozi wetu haufanyi maamuzi kwa kurupuka. Tukafanya research yetu, tukaangalia logistics zilivyo kutoka hapa mchezo wa mwisho tarehe 28, sherehe zikiwa tarehe 25, 26, logistics yake 28. Yaani kuna vitu vingi tulivizingatia hapo katikati. Lakini pia tusisahau ndugu zanguni, misimu hii miwili ya ubingwa Yanga aliyobeba hajafanya sherehe Dar es Salaam, kwa sio mbaya. Yaani mtu wa Mwanza pia aone Dar es Salaam ni mkoani. Yaani kama wewe huku Dar es Salaam wewe unaona Arusha ni mkoani mechi iende, wa Arusha pia aone Dar es Salaam ni mkoani. Mechi inafanyika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kiasi cha kuchagua na mahitaji tuliyokuwa nayo na ule ukubwa tunaoutaka. Benjamin Mkapa kwa capacity yake panatufaa sana kufanya hii sherehe ya ubingwa kwa msimu huu. Kufanya hii sherehe ya ubingwa wa miaka 30 pale panafaa. Ndugu zangu waandishi wa habari, maswali nafaa. Bana, jezi za ubingwa ndo hizi. Ziko jezi hapa safi. Umeona hii? Hii bei shilingi ngapi? Hii 15,000. Unapata nyota zako tatu, ubingwa wa kichampioni. Kuna hii kama nilovaa mimi pia ipo 35 hizi. Mtu alianza, kumbe waongo, jezi imeisha. Hii hapa hii. Jezi ya ubingwa hii. 35 na hii. Kuna nyeusi, kijani na njano. Zote zipo dukani. Ni wewe tu mwana Yanga uje ununue jezi yako, twende kichampioni Benjamin Mkapa. Maswali nafikiri yamemalizika. Mbogo MC, karibu sasa. Ndugu zangu, hiki ni kionjo cha ubingwa, sherehe za ubingwa zitakavyokuwa. Na safari hii tumesema ubingwa wetu je una slogan. Umeelewa? Ubingwa wetu na tarehe 25 tumesema ni siku ya kibingwa. Alafu chini pale unamalizia tu humu tu. Sasa hiyo humu tu hiyo ndio Mbogo atakuja kuwaonyesha hapa. Mbogo, ushafika? Wako vijana? Njoo. Shika Mbogo.
Unatumia hii?
Hii hiyo test.
Ache.
Halo.
Ache.
Haya, hiyo
Wananchi.
Humu tu.
Wananchi.
Humu tu.
Wananchi.
Humu tu.
Yes. Yes.
Lete burudani, lete burudani.
Balaa tupu. Golini tuna Diarra.
Balaa
Ila mtoto mshedi akianzaga balaa tupu.
Balaa tupu.
Balaa tupu. Hapa kuna kibabage.
Kule Kibwana Shomari, lakini jeshi balaa tupu, balaa tupu.
Balaa tupu.
Jobu ndo kisiki, ukuta Bakari Nondo, lakini Baka ndo apitiki, balaa tupu.
Balaa tupu.
Shajiandaa hapa.
Humu tu.
DJ.
DJ tuachie huko, humu tu. Yes, yes, yes.
Hapa tu.
Wananchi golini kuna diara, ila mtoto mshedi akianzaga balaa tupu,
Tokea hapo.
Balaa tupu.
balaa tupu. Hapa kuna kibaba kule Kibwana Shomari, lakini jeshi balaa tupu, balaa tupu.
Balaa tupu.
Jobu ndo kisiki, ukuta Bakari Nondo, lakini Baka ndo apitiki, balaa tupu.
Balaa tupu.
Kati na nugunugu kumshutia Shekani, golikipa mtamzika Mungu.
Hey.
Balaa tupu.
Tumesajili majembe wao
Wamesajili laini.
Nini?
wanakuja kushtuka wanangu, Humu tu,
Ubingwa wa 30.
Woo!
humu tu, cheza humu tu, wananchi humu tu, humu tu,
Woo! Woo! Humu tu. Humu tu. Woo!
mabingwa wa kihistoria
Ale ale ale.
na bado watalia,
Ale ale ale.
CCM miaka mia,
Ale ale ale.
wananchi tunashangilia,
Ale ale ale.
Muda mtambo wa mabao, pasi fupi, pasi ndefu wa ucho, mwite Pacome mali na ti Edo Messi wa Jangwani, fundi mastaki, balaa tupu,
Balaa tupu. Balaa tupu. Balaa tupu. Balaa tupu.
Eh.
Mzee wa dakiji kwenye mbio ya Msonda, lakini oka kwa spidi, tumesajili majembe wao
Balaa tupu. Wamesajili laini.
wanakuja kushtuka wanangu, Humu tu, wote nini
Ubingwa wa 30.
Humu tu.
cheza humu tu, wananchi
Humu tu. Humu tu.
mabingwa
Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu.
kwenye mifumo ya Gamondi utapika utapigika kama zungu.
Balaa tupu. Balaa tupu.
Malisa akimwaga maji
Hey!
akiweka jalo,
Hey!
Msudu akimwaga maji huyo Msudu akileta jalo,
Twende!
Ona nani, ona nani,
Wewe una nani?
Ona nani?
ona nani, ona nani, mimi nakaa mwenyewe,
Ona nani? Ona nani?
Wewe una nani?
Wewe una nani?
Wewe una nani?
Hii hapa sauti ya Bado
Ah!
Arudie humu tu.
Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu.
Mabingwa wa kihistoria na bado watalia,
Ale ale ale.
CCM miaka mia,
Ale ale ale.
wananchi tunashangilia,
Ale ale ale.
Muda mtambo wa mabao, pasi fupi, pasi ndefu wa ucho,
Balaa tupu. Balaa tupu.
mali na ti Edo Messi wa Jangwani, fundi mastaki, Balaa tupu, Mzee wa Nakiji, mbio ya Musonda, lakini oka kwa spidi, tumesajili majembe wao
Balaa tupu. Balaa tupu. Balaa tupu. Balaa tupu. Balaa tupu. Wamesajili laini.
wanakuja kushtuka wanangu, Humu tu, humu tu, cheza humu tu, wananchi humu tu,
Ubingwa wa 30.
Humu tu. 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 Humu tu.
Kwenye mifumo ya Oya Lomalisa akimwaga maji, Lomalisa akiweka jalo, Msudu akimwaga maji, huyo Msudu akileta jalo, nakuuliza ona nani, ona nani, ona nani, ona nani, mimi nakaa mwenyewe, ona nani, nashua boy babu ona nani. Hii hapa sauti ya Bado MC.
Asante, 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 asante sana. Humu tu. Yaani humu tu. Yaani tarehe 25 mwana Yanga ukija wala usihangaike, ni humu tu. Yaani we ni humu tu. Si unanielewa? Eh bwana, Mungu umetisha. Umetisha sana. Wana Yanga, muda mchache ujao hii ngoma itapatikana mitandaoni.
Yanga TV kule itakuwepo. Napokea clip zote wana Yanga wakicheza, mtumie, tutakuwa tunazipost. Zingatia hapo kwenye nini? Humu tu. Yaani mtu akienda sio Yanga makombe hajafika, mwambie humu tu. Sijui mimi nani sijui humu. Kaibuka mwingine juzi hapa sijui tunamtaka sijui Azizi, mwambie na wewe humu tu. Yaani mtu akiongea wewe usibishane naye, wewe ushakuwa bingwa. Wewe ushakuwa champion. Champion haongei sana, ni humu tu. Tumeelewana? Asanteni, karibuni kwenye party ya 25. Wewe. Wewe. Woo. Ah.